Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Amani ya Bwana iwe nanyi. Wapendwa na taifa la Mungu, karibuni tena kwa tafakari ya neno la Mungu. Kwanza kabisa tumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha kuona mwaka huu wa 2021. Na nianze kwa kusema heri ya mwaka mpya na nikutakie maisha mazuri ya neema na baraka, na Mwenyezi Mungu azidi kuangazia nuru ya uso wako na azibariki ndoto zako, mipango yote ya kiroho na kimwili aipe baraka yake zake na aziwekee baraka zake zote. Tafakari ya leo tunatafakari juu ya ubatizo wa Bwana. Jumapili inayofuata mara baada ya sikukuu ya Epifania ni sikukuu ya ubatizo wa Bwana, na ndiyo tunayoisherehekea. Na sikukuu hii ya ubatizo wa Bwana ndiyo inamaliza rasmi kipindi cha Krismasi, kwa sababu tangu Krismasi mpaka sherehe ya ubatizo wa Bwana ni kipindi cha Krismasi, na tunapoanza sasa kipindi cha kawaida, hata ile groto, mapambo ya Krismasi yanaondolewa. Kumbe leo katika sherehe ya ubatizo wa Bwana tunamaliza rasmi kipindi cha Krismasi na tunaanza kipindi cha kawaida cha mwaka. Tusikilize masomo yanayotuongoza katika tafakari ya leo.
Somo la kitabu cha Nabii Isaya sura ya 42 aya ya kwanza hadi ya 4 na ya 6 hadi ya 7. Bwana asema, tazama mtumishi wangu nimtegemezaye, mteule wangu ambaye nafsi yangu imependezwa naye. Nimetia roho yangu juu yake, naye atawatolea mataifa hukumu. Hatalia wala hatapaza sauti yake, wala kuifanya isikiwe katika njia kuu. Mwanzi uliopondeka hata uvunja, wala utambi utokao moshi hata uzima. Atatokeza hukumu kwa kweli. Hatazimia wala hatakata tamaa, hata atakapoweka hukumu duniani, na visiwa vitaingojea sheria yake. Mimi Bwana nimekuita katika haki, nami nitakushika mkono na kukulinda na kukutoa uwe agano la watu na nuru ya mataifa, kuyafunua macho ya vipofu, kuwatoa gerezani waliofungwa, kuwatoa wale walioketi gizani katika nyumba ya kufungwa. Neno la Bwana. Wimbo wa katikati. Kiitikio: Bwana atawabariki watu wake kwa amani. Peni Bwana enyi wana wa Mungu, peni Bwana utukufu na nguvu, peni Bwana utukufu wa jina lake. Mwabuduni Bwana kwa uzuri wa utakatifu. Bwana atawabariki watu wake kwa amani. Sauti ya Bwana i juu ya maji, Bwana yu juu ya maji mengi. Sauti ya Bwana ina nguvu, sauti ya Bwana ina adhamu.
Somo la kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 aya ya 34 hadi ya 38. Siku ile Petro akafungua kinywa chake akasema, hakika natambua ya kuwa Mungu hana upendeleo, bali katika kila taifa mtu amchaye na kutenda haki hukubaliwa na yeye. Neno lile alilowapelekea wana wa Israeli akihubiri habari njema ya amani kwa Yesu Kristo, ndiye Bwana wa wote. Jambo lile ninyi mmelijua, lililoenea katika Uyahudi wote, likianzia Galilaya, baada ya ubatizo aliohubiri Yohane, habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu. Naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema za kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Neno la Bwana. Shangilio. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Mbingu zilifunguka na sauti ya Baba ikasikilika. Huyu ni mwanangu mpendwa wangu, sikieni yeye. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya.
Somo la Injili ni Injili ya Marko sura ya kwanza mstari wa 7 mpaka wa 11. Siku ile Yohane alihubiri akisema, yuaja nyuma yangu aliye na nguvu kuliko mimi, ambaye mimi sistahili kuinama na kuilegeza gidamu ya viatu vyake. Mimi niliwabatiza kwa maji, bali yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu. Ikawa siku zile Yesu alikuja kutoka Nazareti ya Galilaya, akabatizwa na Yohane katika Yordani. Mara alipopanda kutoka majini, akaona mbingu zinapasuka na Roho kama hua akishuka juu yake. Na sauti ikatoka mbinguni, wewe ndiwe mwanangu mpendwa wangu, nimependezwa nawe. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Ndugu zangu wana taifa la Mungu, Injili tuliyoisikia na ndiyo itakuwa tafakari yangu ya leo italenga Injili tu, inatoka Injili ya Marko sura ya kwanza mstari wa 7 mpaka wa 11. Na ukiangalia Injili ya Marko, Marko anaanza Injili yake kwa kumweleza Yesu ni nani. Katika ya sura ya kwanza mstari wa kwanza, Marko anamweleza Yesu Kristo kwamba yeye ni Kristo, Masia na mteule pekee wa Mungu. Toka mwanzo kabisa analieleza hilo. Ni mwana wa Mungu aliyesimuliwa katika maandiko matakatifu na kutanguliwa na mtu mwingine aliyekuja kuandaa mapito yake, ambaye huyo ndiye Yohane Mbatizaji tuliyesikia habari zake. Marko anaeleza hayo mwanzoni kabisa mwa Injili yake, sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 6.
Kumbe msomaji tokea mwanzo wa Injili ya Marko anayaelewa haya hata kabla ya ubatizo wa Yesu kusimuliwa na baadaye utume wake. Na ukiendelea kusoma mbele utaona kwamba ile Marko sura ya kwanza mstari wa 7 mpaka wa 13 ndipo tunaona Yesu anajaribiwa na Shetani. Habari juu ya ubatizo wa Bwana inadhihirisha hadhi ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kivipi? Tumesikia kwamba baada ya kubatizwa Mungu kwa sauti yake toka mbinguni alithibitisha kile kilichofanywa na Yohane Mbatizaji kwa kumbatiza Kristo kwamba huyu ni mwanangu mpendwa wangu, msikieni yeye. Wakati Yesu alipokuwa anajaribiwa na Shetani kule jangwani, alichagua kumsadiki Mungu peke yake kwa sababu ndiye alimwamini na sio Shetani. Labda cha kujiuliza kitu cha kwanza ni kwamba Yohane Mbatizaji akiwa jangwani, mambo yalikuwaje, au kwa ufupi hali ilikuwaje? Kwa ufupi ni kwamba Yohane alikuwa anahubiri jangwani, na Yohane aliwaandaa watu kwa ujio wa pekee wa Mungu huko jangwani. Kwa nini Yohane hakuhubiri katika Yerusalemu ambayo ilikuwa ni pengine pazuri zaidi, sio jangwani au vijiji vingine kule Galilaya? Kwa nini aende jangwani? Jangwa ni mahali palipoishi watu, walikuwa watu wanaishi huko. Lakini kule jangwani, hasa hilo la msingi ni hilo, mababu zao Wayahudi walifanya agano na Mungu katika mlima Sinai uliokuwa jangwani. Ndiko huko jangwani ambapo walishuhudia jinsi Mungu ilivyokuwa vigumu kumsadiki kule jangwani, na wakati huo wakashuhudia pia kwamba Mungu aliwapenda na kuwatunza kwa upendo wake wa kibaba. Matukio yalitokea jangwani. Kumbe basi huko jangwani palibaki kuwa mahali pa majaribu na sehemu ya kukutana na Mungu, kama tulivyosema katika kitabu cha kwanza cha Wafalme sura ya 19. Kumbe Yohane Mbatizaji anawalika watu kwenda jangwani ili kutoa ushuhuda wa imani yao na kuomba toba kwa Mungu. Imani yao kwa Yesu ni dhihirisho kwamba wako tayari kuibadili mioyo yao, kufanya toba na kufanya mapenzi ya Mungu. Kitu kingine ambacho inabidi tujikumbushe ni kwamba ubatizo lengo lake ni nini? Ulishawahi kujiuliza kwa nini ulibatizwa? Mwaka jana nilikuwa nahubiri siku kama hii ya sherehe ya ubatizo wa Bwana, nikawauliza watu, unadhani kwa nini ulibatizwa? Nakumbuka wakatoa majibu mengi, lakini wengi walisema hivi, nilibatizwa ili kuondolewa dhambi ya asili. Nikamuuliza tena huyo aliyetoa jibu hilo, ili uondolewe dhambi ya asili ili iweje? Akasema iwe niwe mtoto wa Mungu. Na uwe mtoto wa Mungu ili iweje? Ili niweze kwenda mbinguni. Basi ni wazi alipatia. Lakini tunabatizwa kwa sababu ni kupitia ubatizo mimi na wewe tunapata wokovu. Kwa vile tuna imani kwa Bwana wetu Yesu Kristo, tunapobatizwa ndiyo kimsingi tunaitwa watoto wa Mungu. Unaweza kuwa unajiita Yohane, Monika, Maria, lakini kama hujabatizwa ni mwana wa Mungu kweli, kiumbe chako umeumbwa na yeye, lakini hujaingia katika ushirika ule wa kuitwa Mkristo. Mtu anapobatizwa ndiye anaingizwa kwenye kanisa, anakuwa mfuasi wa Kristo na anakuwa Mkristo. Kumbe neno ubatizo kimsingi kwa lugha ya Kigiriki lina maana ya kuzamisha majini, kutumbukiza majini au kuogesha. Njia zote hizo tatu, kuzamisha majini, kutumbukiza majini au kuogesha, zilitumika kueleza imani ya moyoni ya mtu, yaani hamu yake, shauku kubwa ya mtu katika kutakaswa kutoka dhambi na kumrudia tena Mungu. Kumbe Yohana aliwabatiza watu kwa maondoleo ya dhambi zao walizotubu. Walitubu, kwa hiyo kuonesha kile kilichokuwa ndani ya mioyo yao, Ile hamu ya kutubu na kubadilika kumfuata Mwenyezi Mungu, basi kigezo chake ikawa ni kubatizwa. Sasa swali ni kwamba, je, kwa nini Yesu alishiriki ubatizo wa namna hii? Yesu alihitaji kutubu? Au basi kama yule mzee aliyejibu kwamba tunaondolewa dhambi ya asili tunapobatizwa, na ndiyo ni kweli, Yesu alikuwa na dhambi ya asili. Au je, Yesu alihitaji wokovu? Hakuhitaji hivyo vyote, yeye ni Mungu tayari. Yesu aliomba abatizwe kama watu wengine, sio kwa sababu alihitaji kusamehewa dhambi zake, bali alitaka kushiriki katika ubinadamu wetu, kama alivyoshiriki kutoka mbinguni kule akiwa Mungu akawa mwanadamu ili aweze kutukomboa. Vile vile alitaka kutukomboa vile vile akashiriki ubatizo kusudi kupitia ubatizo aweze kutupatia wokovu. Kumbe kutupatia wokovu na kuturudisha kwa Mungu. Katika ubatizo tunaungama madhaifu yetu na kuomba msamaha na hivyo kupata hakikisho la upendo wa Mungu kwetu. Ndugu zangu, hayo ndiyo machache naweza nikasema kuhusiana na Injili. Lakini sasa tuone kwa ufupi, je, tunajifunza nini kutokana na Injili hii na tunapokumbuka sherehe hii ya ubatizo wa Bwana wetu Yesu Kristo, tunajifunza nini? Tunafundishwa kwamba ubatizo ndiyo mlango wa sakramenti zote. Ubatizo unaanza na sakramenti zingine zote zinafuata. Kama mtu hajapata ubatizo hawezi kupata sakramenti nyingine. Kuna simulizi moja iliwahi kutokea kule India ambapo padre mmoja alipata sakramenti ya upadirisho. Kesho yake akawa basi anasali misa ya shukurani. Na padre aliyekuwa anahubiri misa yake ya shukurani akawa anatoa mahubiri yake, na kati ya watu waliowashukuru ni mapadre waliomlea huyo padre mpya seminarini, walezi wake, marafiki, na hasa akamtaja kwa namna ya pekee shangazi wa huyo padre mpya ambaye kimsingi ndiye alimlea. Kumbe mwishoni ndio shangazi yule akaalikwa atoe neno kwa namna ya pekee kwa sababu ndiye alimlea na kumtunza yule padre. Yule shangazi akasema, namshukuru Mungu, kijana wangu amepata upadirisho na mimi mwenyewe ndiye niliyembatiza. Padre mmoja yule akamuuliza, hivi ulimbatizaje? Akasema, nilimbatiza kwa jina la baba na la mama na la shangazi na la babu. Kila mtu akashtuka. Basi ndio yule shangazi wakamwambia kwamba tunakushukuru sana, ila sasa huyu mtoto wako kumbe upadirisho wake haukuwa halali. Na ndivyo basi misa wazi ikaisha, watu wakala na kunywa, na kesho yake asubuhi wakamwomba askofu akaja akampatia sakramenti ya ubatizo, komunio, kipaimara na ubatizo kwa siku hii moja. Ila ubatizo wa jana yake ulikuwa ni batili. Kwa nini? Alikuwa si Mkristo. Sasa mtu utapataje upadirisho kama wewe si Mkristo? Nasema haya kwa kutaka kusisitiza kitu kimoja, kwamba ubatizo ni mlango, ni sakramenti ya kwanza. Lakini pia kusisitiza kitu kwamba huwa katika uchungaji wetu tunapata watoto au mtu amebatizwa katika hatari ya kufa, labda na mlei mwenzake. Katika ubatizo vitu viwili vya msingi na lazima viwepo. Cha kwanza, unapobatiza lazima utamke maneno ya Yesu tunayoyakuta Injili ya Mathayo sura ya 28 mstari wa 19. Yesu alisema hivi: basi nendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kumbe mtu anayebatiza lazima ataje maneno hayo. Cha pili, mtu lazima amwagiwe maji mara tatu na kubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Au nilivyosema kabla, dakika chache zilizopita, mtu anaweza akazamishwa majini mara tatu. Fulani akaweza kwa jina la Baba, anazamishwa mara ya kwanza, na la Mwana mara ya pili, na Roho Mtakatifu mara ya tatu. Kwa hiyo tuwe makini. Lakini cha pili tunachojifunza ni kwamba ubatizo ni wazi unatufanya watoto wa Mungu. Lakini je, tunaishi ahadi zetu za ubatizo?
Huwa kuna maswali tunauliza. Je, wamkataa shetani na mambo yake yote na ila zake zote? Nazikataa. Je, kweli unazikataa kweli au unafanya maigizo kutamka hayo maneno, lakini kinyume chake unamkumbatia shetani? Jiulize, wewe uliyebatizwa kweli, zile ahadi za ubatizo unaziishi kweli? Kitu cha tatu tunachojifunza ni kwamba hebu na sisi tumtangaze Kristo aliyebatizwa. Baada ya ubatizo kimsingi ndipo Kristo alianza rasmi utume wake. Sasa na mtu anapobatizwa anafanywa kuwa Mkristo, anapewa utume. Kristo alipobatizwa akaanza utume wake, na wewe umepata utume ulipobatizwa kuwa kama Kristo mwingine, kwenda kutoa habari njema ya wokovu kwa watu wengine. Ishi ubatizo wako vizuri, mtangaze Kristo na uzidi kupata neema na baraka. Nikutakie neema na baraka katika sikukuu ya leo ya ubatizo wa Bwana, na Mwenyezi Mungu azidi kukubariki. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Tumsifu Yesu Kristo.